إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. عباد الله، نستمر في دروسنا من كتاب شرح كتاب آداب المشي إلى الصلاة. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu cha sharhe ya kitabu Adabu almashi ila sala, adabu za kuiendea sala, na bado tuko katika mlango wa salatul jamaa, katika sala aljamaa. Na jana tulisoma masala mawili. Ya kwanza kauli yake aliposema atapomwahi imamu katika rukuu, yani atapokuwa hakumdiriki imamu katika rukuu, basi itakuwa atamdiriki baada ya rukuu, maana yake atakuwa hakumwahi, hakuipata rakaa. Na tukasoma wa pili kwamba hawezi kusimama mtu aliyotanguliwa kabla ila baada ya kutoa salamu mbili imamu, salamu ya pili kumaliza ndio atasimama. Na leo tunaangalia katika masala mengine ambayo anasema fa in adrakahu fi sujudi sahau, basi ikiwa atamuwahi imamu katika sujudi sahau baada salam, lakini sujudi sahau ambayo kaileta baada ya kutoa salamu, lam yadkhul ma'ahu, basi hapo hatutakiwa tena kuingia pamoja na imamu yule. Kaingia msikitini, umemkuta imamu ala amesujudu sijida sahau na kashatoa salamu tayari, basi wewe huruhusiwi kuingia naye imamu huyu, kwa sababu hutoipata tena jamaa kwake yeye. Anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi, anasema lianna salata, kwani sala wakati huo intahat, itakuwa imekwisha, bitaslim, kwa kutoa salamu, walam yudriku almasbuqu minha shay'an, basi atakuwa hakuwahi yule aliyotanguliwa katika ile sala kitu chochote hakuwahi, vyote vimempita. Kwa hiyo kwa sababu hiyo hatotakiwa yeye tena kumfuata akimkuta katika hali kama hiyo. Pia ni katika kauli yake nyingine anasema wa in fatathu jama'atu, na ikiwa itampita yeye sala ya jamaa, istuhibba lahu an yusalliya fi jama'ati ukhra, basi panapendezeshwa kwake yeye, panasuniwa kwake yeye asali katika jamaa nyingine kama itakuwa ipo. Fa in lam yajid, ikiwa hatokuipata jamaa nyingine, istahabba li ba'dihim an yusalli ma'ahu, basi panapendezeshwa vile vile na sunna kwa wengine wasali pamoja naye hata kama washasali, ili wampatie na yeye sadaka tu kupata jamaa basi. Nayo hiyo liqaulihi, kwa kauli yake sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema man yatasaddaqa ala hadha fayusalli ma'ahu, nani atatoa sadaka juu ya huyu ili asali pamoja na yeye. Man yatasaddaqu ala hadha, nani atatoa sadaka kwa mtu huyu, falyusalli ma'ahu, ili asali pamoja na yeye. Kwa sababu aliingia mtu watu washasali, akawa anasali peke yake. Alipomwona anasali peke yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo akasema hivyo, nani atatoa sadaka kwa huyu asali pamoja na yeye. Na anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi katika sharhi, anasema idha dakhala almasjida, atapoingia mtu msikitini, waqad furigha min salati aljamaa, na tayari pashamaliza kusalia sala ya jamaa, imeshamalizika tayari. Wawajada jamaata ukhra, na akaikuta jamaa nyingine, salla maaha, basi atasali pamoja na jamaa ile kama ataikuta jamaa nyingine ipo. Fa in lam yajid, ikiwa atakuwa hakuikuta jamaa nyingine, istuhibba li ba'dihim, basi panapendezeshwa kwa baadhi ya wale watu ambao washasali, ayusalli ma'ahu, wasali pamoja na yeye. Nayo hiyo li hadithi Abi Sa'id al-Khudri, kwa hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu aliposema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, absara rajulan, alimuona mtu mmoja, yusalli wahdahu, anasali peke yake. Faqal, akasema mtume sallallahu alaihi wasallam, Ala rajulun yatasaddaq, je, hakuna mtu ambaye atatoa sadaka ala hadha, juu ya mtu huyu, fayusalli maahu, ili asali pamoja na yeye? Hayupo huyo, atakuwa tayari kutoa sadaka aende akasali pamoja na yeye ampatie jamaa maana yake. Kwa hiyo hadithi hii inatujulisha kwamba mtu endapo kaingia msikitini kakuta jamaa ishakwisha anasali peke yake, basi inafaa kujitokeza mtu au watu wakaenda wakasali pamoja na yeye kumtasadakia ili na yeye apate jamaa. Hii hadithi akhrajahu Abu Daudi, amesimulia Imam Abu Daudi katika rakamu 574. Walafdhu lahu, na tamko la hii hadithi tuliyosoma hapa ni lake yeye. Pia wa Tirmidhi, na Imam Tirmidhi ameipokea katika rakamu 220. Waqala, na amesema hadithun hasan, hii hadithi ni hasan. Hadithun hasan, kasema hadithi ni hasan, yani hadithi nzuri. Inshallah darsa yetu itaishia hapa, tutakuja kuangalia kesho katika kauli yake aliposema wala yajibu qira'atu ala ma'mum. Hii tutakuja kuisoma kesho insha Allah taala. Waliyawm naktafi bihadha, leo tutashika na hapa tulichokisoma hapa kwamba atamumwahi imamu katika sujida sahau ambao kashaitoa baada ya salamu kaileta, lakini basi hawezi kuingia pamoja na yeye, kwani sala itakuwa ishamalizika. Na pia ikimkosa jamaa, panapendezesha kwake yeye asali katika jamaa nyingine kama ipo, na kama haikukutikana basi watu wanapendezesha kujitolea sadaka kwake yeye wakasali pamoja na yeye, kwa sababu ya hadithi aliyosimulia Abu Said al-Khudri radhiyallahu anhu, ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abu Sa'id rajul alimuona mtu yusalli wahdahu, anasali peke yake, akasema ala rajulun yatasaddaqu ala hadha fayusalli ma'ahu, je, hakuna mtu ambaye anaweza kutoa sadaka kwa huyu akasali pamoja na yeye? Hadha insha Allah tutakuja kuendelea katika darasa yetu kesho. Almuhimu kufuatilia hizi darsa, huenda tukapata kitu kikatufundisha, pengine kuna kitu tulikuwa tunakosea, tutajifunza insha Allah taala, na Allah tusaidie, tujalie kila la khair. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.